Mahakama hii leo imeelezwa kwamba kitambulisho cha kitaifa cha Moses Kariithi kilitumika kusajili laini ya simu ya rununu iliyotumika wakati wa mauaji ya wakili Willy Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na dereva wa teksi Joseph Muiruri mwaka 2016. Kulingana na upande wa mashtaka, uchunguzi ulionyesha kwamba kadi hiyo ilikuwa katika eneo la mauaji na pia huko Ol Donyo Sabuk ambapo miili ya watatu hao ilipatikana. Enoch Sikolia anatuarifu zaidi.
Ilikuwa zamu ya shahidi wa 40 Moses Kariithi kuingia kizimbani.
ID number.
Kwa mjibu wa upande wa mashtaka, laini ya simu iliyotumika wakati wa mauaji ilisajiliwa kwa jina lake na nambari yake ya kitambulisho cha kitaifa. Usajili wa kadi ya simu ulifanyika siku moja tu kabla ya wakili Willy Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na dereva wa teksi Muiruri kuuawa kwa kunyongwa kwa kamba na mfuko wa plastiki.
Yes, even after receiving the second one, I never recovered it.
Moses Kariithi anayefanya kazi katika kituo cha SGR cha Mlolongo alisema hakuwahi kununua na kusajili laini hiyo iliyotumika. Aidha, anasema amewahi kupoteza kitambulisho chake cha kitaifa,
When I went to Mlolongo Police Station, I explained myself that I had lost an ID and I intended to replace it. The police officer at the desk advised me to go to Huduma Center.
ushauri ambao anasema alifuata.
At the Huduma Center, I got the abstracts and I applied for the replacement of the ID at the same Huduma Center. That is a City Square.
Aidha, Kariithi alikanusha madai kwamba ndiye Kamenchu aliyedaiwa kuwa na washukiwa wakati wa mauaji. Jina la Kamenchu lilitajwa sana hiyo jana wakati ushahidi ulioandikwa na mshukiwa Peter Ngugi uliposomwa mahakamani. Kamenchu hajawahi kushtakiwa licha ya kwamba alikuwa na Frederick Leliman Mwangi na Peter Ngugi.
You did not notice.
Wakati huo huo, wakili wa washukiwa walipinga ombi la upande wa mashtaka la kutaka video iliyoonyesha mshukiwa Peter Ngugi akikiri mauaji yaliyotekelezwa na maafisa wa polisi wa utawala wa Syokimau kuchezwa mahakamani. Ombi hilo litasikizwa hapo kesho. Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.